Sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inasema Kigogo ataka mawaziri wawili wa JK washtakiwe, na habari nyingine inasema waziri mkuu kuhamia Dodoma Septemba, na polisi aliyemuua Daudi Mwangosi atiwa hatiani. Mzee wa upako afunguka, Dr. Shein amvaa Maalim Seif. Mawakili watishia kugoma nchi nzima. Katika gazeti la Tanzania Daima lenyewe lina habari kubwa anasema mzee wa upako, CCM inamwogopa Lowassa, asema uchaguzi umekwisha, si muda wa kumpiga vijembe. Na habari nyingine inasema Makongoro Nyerere anusurika ajalini, Maalim Seif Zitto kuteta hali ya Zanzibar Marekani, mkurugenzi Yudat kuburuzwa kortini. Gazeti la Majira, Majaliwa na hamia Dodoma Septemba, awaagiza mawaziri manaibu wamfuate mara moja. Habari nyingine, Magufuli nitailinda amani iliyopo, asisitiza umoja kwa Watanzania bila kujali vyama. Huduma mafuta ya ajabu ya gombewa Morogoro. Membe Lowassa wasipuuzwe, asema mchungaji Lusekelo. Askari FFU atiwa hatiani mauaji ya Mwangosi na TACAIDS kukusanya takwimu mpya za VVU. Gazeti la Jambo Leo, Majaliwa na hamia Dodoma, ataka mawaziri wote wafuate nyayo zake. Lusekelo asema Lowassa ni tishio CCM na aliyemuua Mwangosi hakukusudia ni court. Faida za serikali kuhamia Dodoma. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Majaliwa kutangulia Dodoma Septemba, mawaziri wote waagizwa wahamie mara moja, yaelezwa tayari wana ofisi na nyumba. Wa milioni 7 kwa dakika kupanda tena kizimbani. Magufuli ataka Watanzania wasichezee amani, asema Tanzania ni nchi pekee iliyobaki na amani. Kesi ya Mwangosi, mahakama kuu kanda ya Iringa imemtia hatiani askari polisi Pacificus Simon kwa kosa la kuua bila kukusudia. Gazeti la Uhuru, Majaliwa nitahamia Dodoma Septemba, asema akishahamia mawaziri wote wamfuate. JPM lindeni amani kuwaenzi mashujaa wetu. Mwinyi aonya wanaoichezea. Dr. Shein ataka wapinzani kupuuzwa. Kikwete ana ubinadamu wa kipekee, asema mzee wa upako, asema matunda ya JPM kuanza kuonekana karibuni. JPM ateua mrithi wa Dr. Mzindakaya. Gazeti la Raia Tanzania, EFDs za zusha sarakasi Kisutu. Polisi wamchomoa mahakamani mtuhumiwa namba 1, aunganishwa na bilionea wa Arusha, warejeshwa mahabusu. Huenda leo wakasomewa zaidi ya mashtaka 200 mahakamani. Wahamiaji haramu wakomba fedha za TASAF. Na Yudat kuburuzwa mahakamani, waliogoma Kagera wafutiwa leseni. Kinana akiri rushwa kuitesa CCM. Gazeti la Zanzibar Leo, Majaliwa mtanifuata Dodoma, apanga kutia timu rasmi Septemba. Dr. Shein tunataka Tanzania ya amani. Polisi mchuuza dawa za kulevya atimuliwa. Dr. Shein awaapisha watendaji. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa, anasema waziri mkuu kuhamia Dodoma Septemba. Wito wa kudumisha amani watolewa wakati taifa likiwakumbuka mashujaa. Mfanyabiashara wa Arusha Lema, mzee wa milioni 7 kwa dakika, wapandishwa kortini jana. Mahakama ya Iringa yamtia hatiani polisi aliyemuua Mwangosi kwa kosa la kuua bila kukusudia. Na sasa tukiangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Yanga yatafuta hatima yake ya kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ni katika mechi yake ya marudiano leo na Medeama Sports Club ya Ghana. Na Hamisi anyakua ubingwa wa golf, JB katika jitihada za kupromoti kilimo. Gazeti la Zanzibar Leo, KVZ mafunzo nguvu sawa. Ndijani ya tawala riadha elimu bila malipo kusini. Gazeti la Raia Tanzania, Yanga kusuka au kunyoa. Mvua yafuta mechi ya Man United na City. TFF yapiga stop nyota wa kigeni. Gazeti la Uhuru, Yanga tupeni raha, uso kwa uso na Medeama ugenini. Pluijm awapa dawa ngoma na Tambwe. JB aibuka na kumekucha. Rage azinanga Simba na Yanga. Gazeti la Habari Leo, Yanga karata muhimu leo.
Simba yabakiza watatu wa kigeni, mafunzo yashindwa kuitambia KVZ. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga kusuka au kunyoa leo Ghana, na Kiiza Simba haitafanikiwa kwa uongozi iliyo nao sasa. FC Kauzu TMK Market za kutana fainali Ndondo Cup. Gazeti la Majira ni kiama Yanga Medeama leo. Azam yajipa siku 7 Zanzibar. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lina habari kubwa inayosema ni kwa neema tu Yanga. Pluijm aifungia vioo Ghana. Riadha kutangaza vivutio vya Tanzania Olympic. Na katika gazeti la Mtanzania, Yanga tumwachie Mungu aamue. Baada ya Kenya, Zambia wamzuia Koffi Olomide kufanya show. Tukimaliza na gazeti la Bingwa lina habari kubwa inayosema Beko aipa siri kali Yanga. Habari nyingine, habari hiyo hiyo inaendelea kusema Medeama wageukwa kwao, Pluijm kicheko, Mahadhi alamba dume, Kamusoko acharuka. Simba yakomesha ufaza Msimbazi. Omog awavutia matajiri Simba, wafurahishwa na msimamo wake, msimu ujao ni vigelegele tu Msimbazi. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, fagia fagia, Mourinho kuuza wote waliosajiliwa na Van Gaal. Habari nyingine anasema Ronaldo ataka mkataba mpya Real Madrid, na hali mbaya ya hewa yazuia Mourinho Guardiola kukutana. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.